Sasa naomba tusikizane. Nikisema naomba tusikizane, nataka kusikia shangwe. Ehe. Naomba tusikizane. Kwani tarehe 18 ni wao na sisi au sisi na wao? Sisi na wao. Kwani shida nini?
Mkuu, tueleze kidogo mechi ya leo vile ambavyo imekuwa, kwa sababu imekuwa ni mechi ambao tumeona Yanga imeibuka na ushindi ambao matatu.
Wape salam. Eh bana, kwanza kwa namna pekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa jinsi ambavyo timu yetu kipindi cha kwanza imeweza kuonyesha mpira ambao si wa kuburudisha sana. Mwalimu akaona nini cha kufanya kuleta art and creativity, na second half ilikuwa nzuri eh? Na imeweza kuonyesha kwamba the value ya Carlinhos, value ya Haruna Hakizimana Niyonzima, Yacouba Songne na wote wachezaji 11 ambao wamecontribute kwa ushindi wa leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Pia tunawashukuru mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, wameonyesha thamani ya kuwepo kwa brandi yao. Wanapokuwepo wao huwa wanafurahia sana. Na pia tuwashukuru wadhamini wetu wakuu ambao ni SportPesa, na pia vile vile mdhamini, mfadhili na mhisani brand Chapa GSM ambaye anaifanya Young Africans ing'ae kupitia usambazaji, uuzaji na pia uzalishaji wa jezi halisi ambayo mashabiki, wanachama na wapenzi wanafahamu. Kwa hiyo tunamshukuru pia Taifa Gesi, wadhamini wetu hao pia wengine, na maji ya afya vile vile kwa namna ambavyo na contribute kwenye timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuambia tu kwamba wanachama, sisi tunafanya kile ambacho kinastahili kufanywa na wao wafanye kile ambacho kinastahili kufanywa, ili mradi kwamba tutakapokwenda kufanya na sisi tutakuwa tumefanya lile ambalo linatakiwa kufanywa. Nimeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mashabiki kazi yao kubwa ni kuisupport klabu yao kwa kununua jezi halisi brand Chapa GSM, kubeti na SportPesa, kupikia Taifa Gesi na shughuli nyingine ambazo ya afya na shughuli nyingine ambazo zinaweza kufanya a proper direct contribution ya Young Africans kubenefit. Lakini pia ni waombe radhi wanachama kwa magoli machache, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa ni very open game ya kushinda goli 5-6, lakini pia Coast pia ndo nilikotokea mimi nyumbani Tanga, nafsi zimeumbwa na haya, kwamba jamani sasa imetosha. Lakini tarehe 18 tuna shughuli yetu maalum papa hapa jijini Dar es Salaam, papa hapa jamani, kwani shida nini? Kwani shida nini? Kwani shida nini? Wape salamu.
Bosi mkubwa, tuweke sawa kidogo kwa swala ambalo lipo sasa hivi ambalo limezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye nini na taarifa hii ya swala la Morrison. Kwa kifupi unaweza kutuelezea kidogo hapa?
Kila kitu alishakisema na Frederick Lugano Nyimike Mwakalebela. Kwa hiyo rejea tu ile hadidu, rejea itakupa jibu. Lakini wanachama, mashabiki na wapenzi, jezi zenu sasa zinapatikana klabu ya Young Africans. Nataka kuona nyomi kesho kuonyesha kwamba mmefurahishwa na ushindi wa leo wa goli 3. Kesho nataka kuliona nyomi likiitika pale klabuni pale Jangwani na Twiga Street. Mapenzi huonyeshwa kwa vitendo. Kwani shida nini? Hakuna shida. Kwani shida nini? Hakuna shida. Wape. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo timu yetu leo imeanza taratibu kuanza kupata proper build up. First half haikuwa nzuri kwa sababu mwalimu alijaza viungo, na ilipokuja second half mwalimu akaona kuna ubunifu unakosekana, pasi kutoka katikati kwenda mbele ili ziweze kupata matokeo ya kupata magoli zilikuwa zinakosekana. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelichungulia. Second half imekuwa nzuri, timu inaanza kucheza. Ni kawaida kwa timu yoyote ambayo mwalimu ni mpya kuweza kuona matunda madogo madogo yanaanza kujitokeza na upatano wa kitimu unakuwa unachukua muda kidogo. Kwa hiyo tuwashukuru pia wadhamini wetu Brand Chapa GSM, SportPesa main club sponsor pamoja na Taifa Gas na wadhamini wengine, na niwashukuruni ninyi vyombo vya habari kwa Namna ambavyo mmeweza kufanya hili jambo. Lakini pia niwape kongole Coast kwa hii Coast hii kwa kuweza kulalalala kipindi cha kwanza, wamepunguza idadi ya magoli, imekuwa kwao ni hafifu kabisa. Kwa hiyo tunashukuru wanachama, mashabiki na wapenzi kwa kujitokeza. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri second half, lakini naamini kabisa haya mapungufu madogo madogo, hekima ndogo ndogo za namna timu icheze, mwalimu atayafanyia kazi zaidi kuelekea tarehe 18 ya machozi, jasho na furaha uwanja wa Mkapa papa hapa, ambao ni siku yetu adhimu ya tuna jambo letu hapa sisi maalum kwa ajili ya mashabiki, wanachama na wapenzi. Lakini vile vile kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na kupatikana kwa jezi brand chapa GSM kwenye klabu ya Yanga rasmi kuanzia Jumatatu insha Allah biidhnillah, jezi zitaanza kupatikana na hilo liko kwenye process, na kama liko jingine, ninyi waandishi wa habari mnao mdomo mzuri wa kusema, ikiwa sisi ni watendaji wa kufata kile ambacho nyinyi mnataka kiseme. Lakini tushukuru kwa mchezo mzuri, na leo tumefanikisha pointi tatu zisizokuwa na makando kando, na watu wametoka wamefurahi, ingawaje binadamu walitamani leo tushinde goli 6, lakini tumepata 3. Mwanzo mzuri, sio vibaya sana. Tuangalie mechi zijazo insha Allah. Wape salamu.
Nugezi, watu wanasema kwamba wenyewe wanapiga pira biriani, pira kacholi, pira kila kitu. Nyinyi hili pira mlilopiga leo linaitwa pira nini?
Kwanza kila mmoja ana style yake, na kwa namna ambavyo wao wanasema kila mmoja atajinasibu kwa vile anavyojisikia mjini, lakini sisi tutakutana dakika 90 tarehe 18, utakula pira shock shock hapa. Watu watakula hapa tamu tu, simple. Unajua lazima tuangalie mchezo unapokuwa na timu inapokuwa inafanya inacheza, unagundua kwamba kuna mapungufu madogo madogo mwalimu ambaye anafanyia kazi. Kama leo ka respond faster, second half imezaa matunda. Naamini mchezo ujao watapata salamu. Yeah, kwani shida nini?
Tarehe 18.
Yes. Kwani 18 shida nini? Waambie kwamba tarehe 18 kwani shida nini? Thank you.
Pira shosho.
Asanteni. Shosho ya nani wewe?
Anazungumza kuhusiana na Carlinhos, lakini pia kuna wachezaji ambao Manara alizungumza kwamba wana thamani ya bilioni 1.2, mtu kama Chama. Pengine labda Carlinhos la thamani ya bei gani?
Brother. Carlinhos ule ni mkataba. Unajua yule jamaa yeye anazungumza lakini haelewi anachokizungumza. Yeye ni mtu wa kuongea tu. Yeye anaambiwa nyuma, bwana kaseme hili. Na ule wako usiseme. Msimuone yule jamaa analopoka mkaona kama bwana ana nini? Anajua, anajitambua. Mimi nasema maana anajitambua. Kwa hiyo upande ndio maana yeye kina angalau wadhamini wake ambao balozi wa nini gani? Yupo Azam, yuko Asasi, sijui ni mwana vitu vingine vingine. Mbona yupo kwenye ubalozi wa Mo? Umeona? Yule akili mingi amejiongeza. Ameona pale mamlaka yani yako ya mtu. Anaambiwa bwana kaseme hili, anasema. Kwa hiyo yeye matamshi ya kusema kwamba yeye ni wa bilioni ngapi Chama au ni maneno kalopoka tu. Lakini tukienda kufuata mkataba si unaona mkataba wamezingua wamegushi, hawasaini mikataba pote. Ina maana mkataba wao anasaini mtu mmoja tu, yani mchezaji anasaini yeye, hawasaini uongozi hawasaini kwa sababu unajua shida ndio hiyo ndugu yangu. Kwani niwaambie imani ndugu zangu, sasa hivi tarehe 18 salamu ndio hizo. Salamu zangu kwenu, salamu za wanayanga. Tarehe 18 tunawaomba mje kwa wingi, mje kwa wingi mjaze, mje, mje, mje.
Tarehe 18 siku nzuri. Tarehe 18 siku nzuri.